Tuna matukio kama sita ambayo tunataka kuyazungumzia. Tukio la kwanza linahusu matapeli wanaoingilia mifumo ya halmashauri na kutaka kubadilisha umiliki wa ardhi, ambayo kwa kiasi kikubwa halmashauri ya jiji la Dodoma tumeshirikiana nayo na tumebaini wahalifu na baadhi ya wahalifu tumeanza kuwakamata, tunaendelea na operation ya ukamataji. Kwa mfano, tumekamata baadhi ya watu ambao wameingilia mifumo ya halmashauri kwa utapeli ambao wanasababisha migogoro mingi ya ardhi katika jiji letu la Dodoma. Na baadhi ya matapeli hao wakihusiana wanajishirikisha na watumishi wasio waaminifu na kupelekea kuingilia mifumo ya halmashauri ya ardhi. Kwa mfano, tumekamata mtu anaitwa Jackson Mesha Kindahani, huyu ni mkazi wa Ipagala. Lakini pia tumekamata mtu mmoja Abel Shauri Mika, miaka 46, mkazi wa Makole. Lakini pia tumekamata mtu wa tatu anaitwa Elias Paulo Stefan, miaka 27, mkazi wa Area A, na mtu wa nne anaitwa Shabani Msovera, miaka 37, mkazi wa Area D. Wote hawa wanahojiwa kuhusiana na kugushi nyaraka za mifumo ya ardhi na wamepekuliwa na nyaraka tunazo, na hivi muda wowote tutawafikisha mahakamani wako kwa mahojiano kwa kosa zaidi ya moja. Lakini tukio la pili tumekamata makamari hii na maslot. Haya ni yanayotumika, vijana wengi hawafanyi kazi hapa mjini, wanaingia kwenye mifumo ya kucheza kamari. Mifumo hii inapelekea kuwa na vijana ambao hawafanyi kazi, wanaokuwa kwenye vijiwe, ambao vijiwe hivi vinapelekea kuwa wahalifu, wanakaba, wanapata pesa, wanaingia kucheza kamari. Jiji la Dodoma lina fursa nyingi zikiwemo za ujenzi wa makao makuu na idara mbalimbali, wizara mbalimbali zinajengwa hapa. Vijana wafanye kazi baada ya kujiingiza kwenye kamari. Ndugu waandishi wa habari, mtusaidie kupeleka habari. Vijana kukaa kwenye vijiwe kucheza kamari namna hii toka asubuhi mpaka jioni itapelekea vijana kuwa wezi na kutokufanya kazi. Tunataka taifa la vijana wanaojitegemea, sio kukaa kwenye vijiwe na kucheza kamari. Kwa hiyo tuna vijana tumekamata, na baadhi yao wamekamatwa wa China ambao wametoka Dar es Salaam wanakuja kueneza kuchezesha kamari hapa. Wachina kuja kuchezesha kamari sio sehemu ya uwekezaji, ni aina fulani ya uhalifu, na tunawashughulia na tuwafikisha mahakamani mara ya kukamilisha upelelezi. Lakini pia tumekamata risiti za EFD machine. Kuna watu wanagushi EFD machine, wanatoa risiti ambazo ni bandia, ambazo haziko kwenye mifumo ya TRA. Tumekamata watuhumiwa wanne ambao tayari wanahojiwa na wanaendelea, watafikishwa mahakamani. Wa kwanza anaitwa Abdi Julia Mshi, miaka 25, mkazi wa Nzuguni. Na watatu anaitwa Jerome Julius Mshi, miaka 27, mkazi wa Nzuguni. Na watatu anaitwa Alif Saidi Abdalla, miaka 23, mkazi wa Nzuguni. Na wa nne anaitwa Awadhi Suleiman Awadhi, miaka 27, mkazi wa Makole. Wote wamekutwa na EFD machine. TRA wakishirikiana na jeshi la polisi wamewatia mbaroni, wanahojiwa na mara kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili. Sambamba na hiyo, tuna tukio la nne, tumekamata pikipiki mbalimbali kama mtakavyoziona kule. Hizi pikipiki zinatumika katika kupora watu, hasa akina mama wanaporudi nyumbani kwa kuwapora mikoba yao. Watuhumiwa wale tumeshawakamata, wako lock up, na pikipiki mtaziona pale ambazo zinatumika katika uhalifu, na tunafanya hivyo kuweka katika jiji letu kuweka katika hali ya ushwari. Lakini sambamba na hiyo, tunaendelea kufuatilia matukio ya wizi mbalimbali, wizi wa flat screen, laptops, ving'amuzi na simu. Tuna ving'amuzi vingi sana. Tangu tumetoa wito watu kuja kutambua ving'amuzi, flat screen, laptops, hatujaona mtu kuja kufika. Sasa waandishi wa habari mtusaidie, wafike watu kuhakikisha kwamba na wale waliopotelewa na mali zao wafike kutambua mali zao, waweze kuchukua vitu vyao kama watavitambua. Lakini tuna tukio la sita. Tukio la sita tumefanya msako, tumekamata kijana mmoja anaitwa Leus Lazaro, miaka 23, mkazi wa Dar es Salaam. Huyu kazi yake ni kuiba kwenye vyuo, anavizia wanafunzi wanapokwenda madarasani, anaingia ndani ya eneo, anaiba laptop, anaiba simu.
Wanaporudi wanafunzi toka mabwenini wanakuta vitu vyao havipo. Kwa mfano, katika hii mtu amewahi kuiba, ameiba vyuo mbalimbali. Kwa mfano hapa Dodoma ameiba katika mabweni ya wanafunzi vyuo vikuu kama ifuatavyo: CBE aliiba laptop aina ya Dell Spiral Mini, chuo cha St. John aliiba simu aina ya iPhone 6 Plus, na chuo cha UDOM aliiba pia simu aina ya Tecno W2 na Tecno K7. Mbinu anazozitumia ni kuwavizia wanafunzi wanapoingia madarasani na yeye kuingia mabwenini kuiba. Mtuhumiwa huyu yuko hapa tunamhoji, lakini huyu tumepata historia pia aliwahi kuibia baba yake pistol Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tunamhoji na tukikamilisha upelelezi pia tutamfikisha mahakamani. Tukio la saba ni ya mauaji. Mauaji yametokea jana tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5 dakika 55 usiku. Mama mmoja wa miaka 77 kwa jina la Jema Macheho miaka 77, huyu ni Bikizee, akiwa anatoka kilabuni njiani alikabwa na watu wawili watatu. Katika hao mmoja tumemkamata na amekiri kufanya tukio. Bahati nzuri wakati anakabwa mtoto wake alikuwa anapita akamwokoa mama yake, lakini bahati mbaya amefariki. Lakini tunaendelea kuwahoji na kupata wengine waliobaki.